Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya wananchi ikiwemo sekta ya elimu. Mkoa wa Manyara ni miongoni mwa mikoa 26 Tanzania bara ambao umekuwa ukitekeleza majukumu yake katika shughuli zake za kisekta ikiwemo sekta ya elimu kwa kufuata miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali. Serikali kupitia mradi wa BOOST imetoa jumla ya shilingi bilioni 6 na milioni 417 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya shule za msingi 44 katika halmashauri zote 7 za mkoa wa Manyara, ikiwa ni pamoja na shule mpya 8 ambapo kila halmashauri itajenga shule mpya moja isipokuwa halmashauri ya wilaya ya Kiteto ambayo ina shule mpya 2. Hata hivyo, fedha hizo pia zitatumika kuongeza miundombinu mingine katika shule 36, madarasa 87, mabweni mawili, matundu ya vyoo 90 na nyumba za walimu. Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amesema kwa sasa ujenzi uko katika hatua mbalimbali na hakuna shule ambayo haijaanza ujenzi.
Mkoa wetu wa Manyara ni moja kati ya mikoa 26 Tanzania bara ambayo imekuwa ikitekeleza majukumu yake ya kisekta, majukumu mbalimbali ambayo yanachochea maendeleo katika sekta husika. Tunafahamu uongozi wa serikali ya awamu ya sita unaoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan umekuwa ukiweka msisitizo na mkazo mkubwa sana katika sekta ya elimu, kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inainuka, sekta ya elimu inaboreka, lakini elimu kwa ujumla inakuwa njema, vitendea kazi pamoja na walimu wenyewe binafsi. Kwa hiyo wanafunzi wafanye vizuri, lakini walimu wafanye vizuri, miundombinu iwe mizuri ya kisasa na vitu kadha wa kadha. Tunafahamu kwamba pamoja na shughuli nyingi ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba taaluma hii inakwenda vizuri, upanuzi wa miradi, miundombinu pamoja na mambo mbalimbali ya michezo ambayo tumeyashuhudia pia juzi yakiendelea kufanyika, yote hivi kwa pamoja vinakwenda kuchagiza elimu yetu ya Tanzania iweze kuwa bora zaidi. Sisi kama mkoa kwa kipindi hiki cha sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, tumepokea shilingi bilioni 6.1 na nukta 417. Bilioni 6.417. Hii fedha ni nyingi. Tukaona hakuna sababu ya kuikalia kimya sisi kama mkoa. Kwanza wananchi wajue, wananchi wa mkoa wa Manyara wajue kwamba serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia shilingi bilioni 6.417. Lakini pia walimu wenyewe pia wafahamu kwamba tumepokea kiasi hiki cha fedha ambacho safari hii sio kwamba kinakwenda tu kwenye miundombinu ya madarasa, kwenye vifaa vya kufundishia, vifaa vya walimu, lakini fedha hizi pia safari hii zinakwenda kwenye ujenzi wa nyumba za walimu. Tumefahamu miaka mingi pamekuwa pana kilio na malalamiko, walimu wanatoka mbali kwa ajili ya kwenda kufundishia watoto. Walimu wanaishi hali ambazo zimekaa pembezoni, wanashindwa kutimiza wajibu wao vizuri. Kama ambavyo tunajua walimu saa nyingine wanatakiwa kupata sehemu tulivu, kwa kuwa muda wao wa kuandaa vipindi mara nyingi huwa ni jioni. Kwa lazima wapate sehemu bora, malazi sahihi ya kuwafanya wao waweze kutimiza taaluma yao sawa sawa. Kwa hiyo fedha hii nyingi ambayo tumepokea kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan bilioni 6.417 inakwenda pia kujenga nyumba za walimu, miundombinu ya madarasa.
Kutoka Manyara, mimi ni John Walter.